Training ya leo inajulikana kwa jina la Fake it until you believe it. Fake it until you believe it ndio training ya leo. Sasa ni moja ya training ya msingi sana kwa mwaka 2024, lakini training hii jamani sio kwa ajili ya kila mtu. Semina ya leo sio kwa ajili ya kila mtu. Kwa hiyo nataka nitoe hapa tabia za watu ambao wanadhani hii training ni kwa ajili yao. Tabia za watu ambao hii training ni kwa ajili yao. Kwanza, hii training ni kwa ajili ya watu wote ambao wanataka kukamilisha malengo yao na ndoto zao katika maisha yao. Okay, hiyo ndio hii training ni kwa ajili yao. Kama wewe ni mtu aina hiyo, basi umefika kwenye training sahihi. Lakini vile vile hii ni training kwa watu ambao wanataka kubadilisha future katika maisha yao, yaani wanataka kubadilisha maisha yao ya kiuchumi. Lakini sio katika kiuchumi tu, wanataka kubadilisha maisha yao katika nyanja yoyote ya maisha yao ambayo wanayo sasa hivi, either ni kiroho au ni kiuchumi au ni kiafya. Hii ni kwa ajili ya huyo mtu aina hiyo, kwa ajili ya mtu aina hiyo. Sasa sio kila mtu ambaye anatakiwa leo hii training. Kama unaona ni training ambayo wewe huna hayo mambo mawili, yani hutaki kubadilisha maisha yako ya kiuchumi, hutaki kubadilisha maisha yako ya kiafya, labda hutaki kubadilisha maisha yako ya kiroho, wewe tayari umeshatosheka, nadhani hii training sio kwa ajili yako. Naomba uachie nafasi watu wengine ambao nadhani hii ni kwa ajili yao. Lakini vile vile training hii ni kwa ajili ya watu wote ambao wanafundishika, kwa sababu kwa muda wa miaka 6 nimekuwa nikijenga biashara ya BF Suma, biashara ya network marketing. Ukweli ni kwamba wale watu pekee ambao wanaweza wakafundishika ndio wanaweza wakafanikiwa katika hii biashara. Wanasema katika msafara wa mamba na kenge wapo. Maana yake katika biashara yetu watu ambao ni kenge ni wale watu ambao hawafundishiki. Kama mtu hawezi kufundishika, maana yake hawezi kuruhusu maarifa mapya katika akili yake. Kwa hiyo atabakia na zile zile attitude zake, ile ile mitazamo yake, atabakia na zile zile skills zake. Mtu ambaye hawezi kufundishika hawezi kufanikiwa, sio tu kwenye hii biashara, hawezi kufanikiwa kiroho, hawezi kufanikiwa kiakili, hawezi kufanikiwa kiuchumi. Ni kazi, kwa sababu kama usipowapa watu wengine nafasi ya kukupa maarifa au kama huwezi kupata nafasi ya kufundishika, ni kazi. Kuna story moja ambayo ni story nzuri sana, napenda niwafundishe leo. Hii story ya story inaitwa, jamaa anaitwa Master Suzuki. Master Suzuki alikuwa ni master mzuri sana wa Kung Fu ambaye alikuwa ni mbobezi kule Japani. Sasa kulikuwa kuna mwanafunzi mmoja, huyu ni mwanafunzi mmoja tumuite kwa jina la Kibantula. Tuchukue jina la Kibantula. Sasa bwana Kibantula yeye alikuwa ni moja kati ya watu ambao anaamini kwamba ana uwezo wa kujifunza masuala haya ana uwezo wa kuwa noma sana katika masuala ya Kung Fu. Kwa hiyo alichokifanya huyu Kibantula ni kwamba alienda kwa mamasta wengi akajifunza, akawa anajua chochote kinachoendelea kuhusu masuala ya Kung Fu na akawa anaamini kabisa kwamba yeye yuko vizuri. Kwa hiyo lakini Master Suzuki alikuwa ni katika top people ambao wanafundisha Japani Kung Fu. Kwa hiyo bwana Kibantula akafunga safari akaenda kwa Master Suzuki. Kawaida Master Suzuki alikuwa ana madarasa manne ambayo mtu anatakiwa apitie. Darasa la kwanza ni darasa ni mwaka mmoja wa kwanza ambapo kazi yako ni moja tu, unakuwa kazi yako ni kufagia na kusafisha, kufagia na kusafisha. Wakati wengine wanafanya. Okay, wewe unasafisha mazingira, unasafisha nini hivyo, unafyeka na kadhalika. Ndio kazi yako na unafanya hivyo kwa mwaka mzima. Darasa la pili ni kuwafanyia kazi wale watu wengine ambao kuwafulia, okay, kuwafanyia nguo, kuwafulia nguo zao na kadhalika. Kwa hiyo kuna darasa la pili. Darasa la tatu ndio unaanza kujifunza sasa na Master Suzuki, unakaa naye unaanza kujifunza tekniki za hapa na pale. Alafu darasa la mwisho sasa ndio ambalo unakuwa katika field, unakuwa unafundisha wengine, maana yake wewe umekuwa mkubwa sasa, una graduate. Sasa bwana Kibantula alipofika pale kwa Master Suzuki, yeye alikuwa anaamini kwamba anajua, yuko tayari, yuko fit, kwamba nimeshajifunza kwa mamasta wengi, kwa hiyo mimi nataka ni muimpress Master Suzuki. Kwa hiyo ilikuwa siku ya kwanza imefika ule mwaka wa kwanza, walikuwa jumla wanafunzi wako 100. Sasa Master Suzuki mwaka wa kwanza wakapita wote wakawa wanafagia kama kawaida. Mwaka wa pili watu wote wakaenda mwaka wa pili ambapo ni kuwafulia wengine nguo. Huyu bwana Kibantula yeye hakupitishwa, akabakia ile darasa la kwanza. Sasa akasema hamna tatizo. Ukaenda mwaka unaofuata tena, mwaka unaofuata hao wengine wakatoka wakaenda kwenye kufanya mazoezi na Master Suzuki na kufundishwa kwenye field. Ukawa ni mwaka mwingine tena hapo.
Okay, wametoka kwenye kufua sasa. Lakini bwana Kibantula akabakizwa pale pale tena mwaka wa kwanza. Akasema basi inawezekana hata hajaniona Master Suzuki, lakini bwana Kibantula anaonyesha kwamba anajua vile vitu nini na kupigana nini anajua. Master Suzuki akawa bado anamwangalia tu. Ukaenda mwaka mwingine tena mbele, wakaenda kwenye level nyingine sasa, ile ya kuwafundisha watu wengine baada ya kujifunza. Okay? Sasa mwaka ukaisha. Watu wakagraduate, lakini bwana Kibantula akabakia yuko pale pale. Sasa akawa amepanic sana bwana Kibantula, akasema bwana, inakuwaje bwana, mimi niko fit sana. Nimejifunza kwa mamasta wengi sana mimi, najua kung fu, nashangaa mbona huyu jamaa ananichukuliaje mimi yani. Kwa hiyo bwana Kibantula sasa akamfuata ofisini kwake Master Suzuki, akamwambia bana, mimi master nimekuja hapa. Mimi nimesoma vyuo vingi vya kung fu, mimi nakuonyesha kila siku, mimi najua. Umenikalisha hapa miaka 4 yani, nipo tu nafagia, tunafagia, nafagia. Wenzangu wameenda kugraduate, wewe bado nafagia. Basi Master Suzuki akamsikiliza sana bwana Kibantula, akamwambia sasa sikiliza nikwambie Kibantula. Basi kwanza punguza jazba kwanza. Kitu ambacho cha msingi nataka nifanye ni kwamba kwanza nataka niwekee chai kwanza kwenye kikombe ili niweze kufanya nini? Tuweze kunywa afu tuweze kudiscuss. Okay, basi Kibantula akawa ametulia, akachukua kikombe kama vile hichi hivi, akaanza kumwekea chai Master Suzuki, akaanza kumwekea chai kama vile hivi anamwekea. Alivyokuwa anaweka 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 anaweka, ilivyokaribia kujaa juu akaacha. Master Suzuki akamwambia Kibantula kwamba Kibantula, sijakwambia uache, endelea kuniwekea chai. Akaweka, akaendelea kuweka, akasema sasa inamwagika hii. Akasema wewe endelea kuweka. Akaweka, akaanza kumwagika, inamwagika, inamwagika. Akasema sasa bado tunafanya nini sasa hapa Master Suzuki? Yaani ni nini hii sasa? Akamwambia bana, umeona hicho kikombe hicho kilipokuwa empty, kipo wazi, manake ulikuwa unaweza ukaweka, lakini sasa hivi vitu vinamwagika, haviwezi kukaa tena sehemu nyingine. Yaani maji yanamwagika, chai inamwagika hiyo. Umenipata? Kwa hiyo wewe bwana Kibantula umetoka huko ulipokuja na nimeshasikia historia yako, umejifunza mambo mengi, umekuja hapa kwangu sio kujifunza, umekuja kuniimpress, kunionyesha kwamba unajua. Mpaka pale ambapo utakapomwaga mambo ulionayo kichwani mwako, ndipo ambapo mimi naweza nikaweka kitu, kwa sababu sasa hivi wewe kikombe chako kiko full, siwezi kukufundisha chochote. Okay, kwa sababu wewe unaamini unajua. Okay, kwa hiyo akamwambia kwamba naomba kwanza, kitu cha kwanza unlearn yale mambo ambayo unadhania unajua, ili niweze kuweka vitu vingine vipya. Kwa wako kwenye akili yako sina cha kukuweka mimi. Sasa na hicho kikombe ambacho kiko full, kila ninapoweka yanamwagika. Sasa kwa nini sina cha kukufundisha? Ndio maana bado uko darasa la kwanza hadi leo. Kwa hiyo mimi sina kipi ambacho nataka nikufundishe wewe, kwa sababu wewe tayari unaamini unajua. Kwa hiyo sasa nakufundisha nini? Ili niweze kukufundisha inabidi uamini kwamba huwezi, ili uweze kuachia vitu vipya viweze kuingia kichwani mwako. Umenipata? Ili ujione kwamba uweze. Na siku zote ipo hivi, mtu yeyote ambaye anajua, anadhani anajua kila kitu, hana room ya kujifunza tena. Kwa hiyo mtu huyo, kwa sababu hana room ya kujifunza, ni kazi kumcoach sana mtu. Kwenye kipindi hichi ambacho tuko nacho kwenye biashara yetu, ambacho ni kipindi cha digital, mimi binafsi nimegundua ni kazi sana kuwafundisha watu. Ni kazi kumfundisha mtu ambaye anaamini anafanya vizuri TikTok, anaingiza hela. Huwezi kumfundisha huyo mtu. Au mtu ambaye amepata safari, amepata gari, au mtu ambaye sasa anadhani anajua hii biashara. Ni kazi sana kumtrain, kwa sababu mimi mwenyewe ambaye ni kiongozi wenu, kila siku nasoma vitabu, nasikiza audio, nasikiza training, ni mwanafunzi mzuri sana. Na nashaga mara nyingi, na ndio maana naambia mwanangu kuna huyu jamaa mzuri sasa hivi anafundisha kitu fulani. Kwa sababu najijua kwamba mimi bado sijafahamu vitu. Ningekuwa najua vitu, mimi ningekuwa naingiza dola milioni 1 kwa mwezi sasa hivi. Nisingekuwa naingiza hizo hela ninazoingiza dola 8,000. Umenipata? Nisingekuwa naingiza hizo hela. Okay? Ningekuwa naingiza hela nyingi zaidi ya hizo. Kwa sababu naamini kwamba kuna vitu ambavyo bado sijavifahamu, ndio maana niko tayari kujifunza kila siku kwa watu tofauti tofauti. Nipo tayari kulipia course, nililipia course ya Eric Ole kwenda kujifunza social media. Nimelipia mara nyingi sana kwa Duka Huru, nimejifunza. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa sio tu kiroho, sio tu kimwili, sio tu kiakili, inabidi uwe na room, uachie room ya kujifunza. Ukiamini unajua kila kitu, ni kazi kukutrain. Ni kazi kumtrain sana mtu ambaye anaamini yeye anajua TikTok tayari, yani anajua social media. Yani unamfundisha nini? Yeye anaamini anajua tayari. Okay, kwa sababu hamna kitu unaweza kukiongeza. Kwa hiyo mtu huyu atakuwa athamini maarifa zaidi. Na siku zote mtu ambaye athamini maarifa atagonga mwamba somewhere tu, atagonga mwamba. Okay, either kwenye biashara yetu unaweza kugonga mwamba kwa sababu hutaki kujifunza kuhusu imani. Okay, ili uwe na imani zaidi, lakini hutaki kujifunza labda kuhusu skills za biashara, hutaki kujifunza kuhusu kupata watu wapya katika biashara yako, hutaki kujifunza Kuhusu namna ya kufanya follow up sahihi, namna ya kuongea na mtu, kufanya presentation, au namna ya kupromote seminar vizuri, au hata ukijifunza uapply. Na ukitaka kufahamu kwamba watu wengi wamestaki katika biashara ni kwamba yeye mtu ambaye vile vile anajifunza tu na afanyii kazi, huyo mtu naye hana maana anachokifanya. Kwa sababu kuna vitu vitatu ambavyo vinatakiwa vikutane ili mtu aweze kufanikiwa katika chochote anachokifanya. Kwanza inabidi ajifunze, aruhusu taarifa mpya kuingia akilini mwake. Pili, ajifunze kufanyia kazi. Afu tatu, ajifunze kuimprove. Okay, maana yake ni kweli mimi nafanya social media kwa staili hii, lakini nipo tayari kusikiza taarifa mpya ambayo inaniruhusu kufanya vizuri zaidi. Labda sijui vizuri TikTok, kuna sehemu fulani na miss, lakini ingawa nafanya vizuri kweli na followers 10,000, kweli nauza napata shilingi 800,000, lakini na room bado ya kujifunza na kuimprove kila siku. Okay, kwa sababu vitu vinabadilika kila siku, niko tayari kujifunza. Kwa hiyo ikitokea expand your mind ya mtu anafundisha, niko tayari kulipia na kujifunza kila kitu. Changamoto ya Watanzania wengi ni kwamba wana ile mentality ya shule kwamba ninasoma leo, nikigraduate sijifunzi tena, sitaki kujifunza, natakiwa nijifunze leo nimalize. Kuna kitu inaitwa personal development education. Personal development manake najifunza kila siku polepole. Sasa naongea na watu ambao wana teachability index kubwa. Nikisema teachability index kubwa manake uko tayari kujifunza na kujielimisha kila siku, lakini kuonyesha kwamba wewe unapenda kujielimisha ni kwamba unapenda kufanyia kazi ambayo umejifunza. Hamna kitu kibaya kwa mtu ambaye anajifunzaga tu kila siku lakini apply chochote. Hilo ni tatizo kubwa sana kwa watu wengi. Kwa kila siku anakuwa anasiki inspiration, anasiki nini? Jifunze, apply. Kwa sababu katika asilimia 100, okay, asilimia 10 peke yake ni ya kujifunza, lakini asilimia 90 ni ya kufanyia kazi. Ukifanyia kazi kitu kinakaa zaidi ndani yako. Kwa sasa nipo hapa leo kukusaidia wewe mtu ambaye una teachability index kubwa. Na mimi hao ndio watu ambao nadhani ndio nimepewa na Mungu, na mimi natakiwa niwapeleke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sababu mimi huwa ni mwanafunzi na study na apply afu nafundisha wengine. Ndio maana sasa hivi niko very aggressive kwenye social media. Nafanya vizuri social media na nakutana na watu wengi. TikTok niko, Instagram nipo, Facebook nipo, na nafanya vizuri kwa sababu najua hiyo ni future ya biashara yetu. Sasa kwenye biashara yetu hii ambayo tunaifanya ina maeneo mawili makubwa sana ambayo mtu anatakiwa ayafahamu. Okay? Kwa sababu kuna vitu viwili katika hii biashara. Tunasema hivi, ukisema hivi kwamba nafanya kazi juu ya biashara yangu, nafanya kazi ndani ya biashara yangu. Kuna mambo mawili. Kuna kufanya kazi juu ya biashara, on your business, na kuna kufanya kazi ndani ya biashara yako. Hivi ni vitu viwili tofauti. Naanza ule upande wa kwanza wa kufanya kazi juu ya biashara yako, juu ya biashara, nje ya biashara, ndio sehemu ambayo unajifunza vitu vifuatavyo. Unajifunza skills za biashara kama vile kupata watu wapya, kupata wateja wapya, kufanya follow up, kupiga simu, kualika watu. Okay, unajifunza namna ya kutumia mitandao ya kijamii, namna ya kugawa vipeperushi sahihi, namna ya kuongea na mteja, unajifunza namna ya kupata wateja kupitia njia zozote. Vile vitu vyote ambavyo viko nje, ambavyo vipo kwenye biashara, ambavyo sio wewe. Okay? Sio wewe. Sio wewe ila ni biashara. Kwa sababu ukisema kupiga simu ile ni biashara. Kujifunza bidhaa ni biashara. Kujifunza namna ya kupata wateja wapya ni biashara. Kujifunza namna ya kuelimisha watu hiyo ni biashara. Okay, lakini sasa kuna kitu cha pili, into your business. Into your business. Into your business ni wapi? Yaani ndani ya biashara yako. Hii ni sehemu ambayo inakuhusu wewe. Kwa sababu kitu ambacho hawakifahamu ni kwamba hivi kuna vitu viwili, kuna gari na dereva. Gari ni biashara ambayo wewe ndio unaifanya. Okay? Wewe ndio unaiendesha. Lakini kuna dereva ambaye ni wewe. Nataka nikuulize swali. Unadhani ubora wa dereva unachangia katika kuendesha gari vizuri? Narudia tena swali langu. Unadhani ubora wa dereva unachangia katika kuendesha gari vizuri? Jibu ni ndio. Kweli gari linatakiwa liwe lina matairi mazuri, linatakiwa liwe lina spidi 180 au 200. Gari linatakiwa liwe fiti, linatakiwa likae fresh, lifanyiwe service, ni kitu kizuri, vyote ni sawa. Lakini swala la kujiuliza lingine ni kwamba ubora wa dereva anayeendesha gari unamata katika gari kwenda kufanya kazi katika performance inayotakiwa. Na inawezekana gari likawa liko uzuri kwa sababu dereva sio mzuri, gari hilo lisiende katika ile speed ambayo inatakiwa. Kwa hiyo mafanikio, kama tupo katika mbio resi za magari leo, Mafanikio ya kukimbiza gari, kukimbia kwa spidi, mafanikio ya kufika sehemu ambayo unatakiwa kufika kwa haraka na kuchukua kombe yanategemea ubora wa dereva na ubora wa gari. Hivyo vitu vinategemeana. Na dereva akiwa bora, hata kama gari sio bora sana, basi anaweza akawa somewhere. Lakini hata gari likiwa zuri kiasi gani, kama dereva hana ubora, ile gari linaweza lisiende. Na watu wakasema kweli hili gari jamani ni bovu hili gari. Kumbe gari ni zima kabisa, ila dereva hana uwezo wa kuliendesha lile gari kulifika katika hali ya juu. Kwa sasa kwenye biashara yetu kuna sehemu mbili, kuna sehemu ya ndani ya biashara na nje ya biashara. Nje ya biashara ni yale mambo yote ambayo yanahusu biashara. Maanake ubora wa bidhaa, bei za bidhaa, kulipwa bonus kwa wakati, mahusiano na management ya BF Suma, skills za mtu za kupiga simu, skills za mtu za uongozi, skills za mtu za kurelate na watu wengine, za kuwafahamu watu, skills za mtu za kupromote, za kuplani. Hizo zote ni promotion, ni vitu vya nje vya biashara. Lakini kuna vitu vya ndani ya biashara ambavyo sasa ndio dereva. Okay? Ambapo ni nini? Hivi vitu tunaenda kuviongelea leo. Sasa mara nyingi tunapofanya hii biashara ya BF Suma leo, watu wengi wamefocus sehemu ya nje zaidi, wanaiangalia biashara kwa nje. Ndio maana ukimwambia mtu kwa nini leo wewe haufanyi vizuri katika biashara ya BF Suma, atakwambia bana, kwa sababu mimi sijui kuuza, kwa sababu sijui sipati wateja, kwa sababu sijui kutumia mitandao ya kijamii, kwa sababu mimi bana nadhani nimeshindwa kupata watu, kwa sababu sijui kuelimisha watu. Ataelezea kila kitu kinachomuhusu lakini cha nje ya biashara. Watu wana sababu zote za nje ya biashara. Lakini swali la kujiuliza, vipi kuhusu dereva? Swali zuri. Vipi kuhusu dereva? Kwa sababu ili tuweze kufanikiwa katika biashara, ili tuweze kufanikiwa katika mbio, inabidi tuangalie vitu viwili, kama mbio za magari, mbio za farasi. Inabidi tumwangalie farasi afya yake kweli, inabidi tuangalie kama amekula, kama kweli farasi yuko vizuri, lakini inabidi tumwangalie dereva anayemwendesha yule farasi. Ni muhimu sana. Hatuwezi kufocus kwenye upande mmoja kwa sababu hizi pande zinategemeana. Sasa niko hapa leo kuongelea upande ambao hauongelewi sana, upande wa kufanya kazi ndani ya biashara yako. Hii ni sehemu ambayo watu hawaiongelei na watu wanaipuuza kila siku. Nimefanya biashara kwa muda mrefu, watu wengi wana fight kupata wateja wengi, ni kitu kizuri sana. Wana fight, wanajifunza namna ya kualika watu. Lakini kama wewe unapata changamoto hii, nadhani wewe una tatizo la ndani ya biashara yako. Ndani yako, yani maana yake ndani ya biashara kuna changamoto ya dereva. Kama wewe unajua jinsi ya kualika watu, umejifunza, unajua jinsi ya kupiga simu, umeelekezwa jinsi ya bidhaa zinazofanya kazi na haufanyi, maana yake wewe matatizo yako hayako nje, matatizo yako yako ndani. Kwa hiyo mtu mwenye matatizo ni dereva, kwa sababu gari ni zuri tayari, lina kila kitu, matairi ni mapya tayari, diesel iko juu, liko full tank tayari, petroli ipo juu, full tank tayari. Gari hili limefanyiwa service vizuri, oil imebadilishwa, liko tayari na spidi yake inasoma pale kwamba spidi ya hili gari, spidi yake ni 360, ndio spidi ya hili gari imesoma pale, tunaona. Na kuna madereva wengine wameliendesha hili gari, limeendeshwa kabisa na watu wameshinda. Okay? Nikisema kushinda kwenye biashara yetu maana yake kuna watu wameingiza milioni 10 kwenye biashara, wameingiza milioni 20, watu wameshinda safari. Sio mmoja, sio wawili, ni wengi sana wamefanya. Inaonyesha kabisa kwamba hili gari jamani linakimbia spidi 360. Sasa tatizo liko wapi? Swali zuri. Kwa sababu kama gari lina uwezo wa kukimbia kilomita 360 na hili gari watu wengine wameshinda mbio, inakuwaje wewe ushindwe? Swali zuri. Tatizo ni nini? Ni gari tena, kwa sababu kama gari tumesha prove kwamba hili gari liko ni zuri, linakimbia, spidi yake iko vizuri, service yake iko vizuri. BF Suma iko perfect jamani. BF Suma ipo perfect. Mimi nimeshinda safari mwaka wa pili tu wa biashara. Mwaka wa pili wa biashara. Mimi nimeshinda gari mwaka wangu wa tatu tu kwenye biashara. Sio mimi peke yangu. Ndo Bandola kafanya hivyo, Jetudi Malanga kafanya hivyo, Aminata amefanya hivyo, Bariki Masato amefanya hivyo, Fadhili Mbogo amefanya hivyo, Shukrani Magoti amefanya hivyo, Chenza kafanya hivyo, Riziki Almas kafanya hivyo. Watu ni wengi wamefanya, inaonekana kabisa. Hii mbona watu, hili gari liko fresh kabisa jamani. Watu wanapata wateja, wanauza. Nani? Dr. Ramu amefanya hivyo, Msifuni amefanya hivyo, na bidhaa zinafanya kazi, shughuli ziko nyingi. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini wewe uendi mbele? Swali zuri. Sasa tunabitu, kwa sababu gari liko perfect. Liko perfect, liko zuri na watu wameliendesha, madereva wazuri wengine wameliendesha, wamepata safari, wamepata magari, wanauza bidhaa, wanapata faida. Sasa wewe unafeli wapi? Swali zuri.
Sasa tunarudi nyuma, dereva anajua kuendesha, dereva amefanya mazoezi kabla ya kuingia katika mbio? Swali zuri hilo. Na mimi tujiulize, amefanya mazoezi ya kutosha au anakimbia? Kipindi cha mazoezi anakimbia vipi? Dereva anahudhuria madarasa maalum ya tekniki za kuliongoza hili gari na kuzuia lisipinduke? Yani anajua njia ambazo zinatumika kushinda. Swali zuri. Dereva ana changamoto somewhere, inawezekana hana experience ya kutosha au ni mvivu, hataki kuamka alfajiri kujifunza namna ya kuendesha hili gari, ila yeye anataka ashinde tu mbio. Yani huyu mtu na analalamika, anasema bana, mafuta bana katika gari hili bana, mafuta bana yalikuwa yananuka sana, yani mafuta. Mimi nilikuwa nikiendesha mafuta yananuka yani. Njia sio nzuri. Njia sio nzuri bana. Bana, yes, njia sio nzuri. Bana, mimi nilikuwa sina kwenye timu yangu, nilikuwa kwenye ile timu ambayo inanisaidia mimi kuweza kushinda mbio. Ile timu yangu bana ilikuwa ni haini support. Okay? Vipi lakini wako madereva ambao walikuwa hawana support na wameshinda? Ndio wapo. Okay, good. Tatizo ni nini? Maana gari liko zuri. Kama gari ni Lamborghini jamani, linakimbia kilomita 360. Kama ni Subaru ina kilomita 180. Kama ni Audi ina kilomita 260. Sasa hizo si ni kilomita, sasa zipo tayari na limefanyiwa service na kuna watu wameshinda race, tumewaona wameshinda, wamechukua makombe. Inakuwaje wewe uchukui makombe? Una tatizo katika udereva wako. Sasa tunarudi kwa dereva sasa. Dereva vipi? Umefanya mazoezi ya kutosha? Una muda wa kutosha ambao unautumia kufanya mazoezi? Vipi, una practice vile vitu ulivyojifunza? Una tatizo gani? Mbona ufanye mazoezi sasa afu unataka upate ushinde mbio yani? Una matatizo gani hapo yani? Dereva. Sasa leo nataka niongee kuhusu dereva ambaye ni nani? Ni wewe, kwa sababu bidhaa ni zile zile, zipo na zinafanya vizuri na zina matokeo makubwa. Watanzania ni hawa hawa. Tena kipindi hichi ni kizuri zaidi sasa kwa sababu wanaiba hela serikalini. Maana yake nini? Wana hela nyingi, tunauza zaidi. Haya, vipi tena? Bidhaa zinakuja kwa wakati. Nikikwambia story, nikwambia bana, kipindi chetu sisi ambacho tulikuwa tunafanya biashara, makontena yalikuwa hayaji kwa wakati. Tulikuwa tunakaa na bidhaa zinaisha, afu tunakaa miezi miwili, mwezi mmoja, nikikwambia mimi. Lakini tumeshinda safari na magari. Vipi? Tulikuwa tuna mfumo moja.com sisi. Tulikuwa tuna mfumo moja.com jamani. Tulikuwa hatuna biashara inayolipa.com. Tulikuwa tuna Google Meet za training, za seminar. Hatuna sisi tulikuwa. Lakini vipi? Mbona tulishinda haraka? Kuna changamoto za madereva. Kuna changamoto za madereva. Madereva wana changamoto. Sasa leo nataka niongelee kuhusu madereva. Biashara yetu ni 200%. 100% ya kwanza ni kampuni. Kampuni ya BF Suma iko perfect, bidhaa ziko ni nzuri tayari, safari inalipwa kwa wakati, bonus ni nzuri inalipwa kwa wakati. Hakuna mtu aliyedhulumia bonus yake, hamna mtu ambaye tangu tuanze kufanya biashara miaka 15 hamna bidhaa iliyoua mtu. Bidhaa ni bora na hadi madaktari wanazirecommend. Swali la kujiuliza, kwa nini watu wanafanya vibaya? Kwa nini watu hawaendi speed? Kwa sababu wana changamoto wao binafsi. Wana changamoto wao binafsi. Maana sasa niko hapa. Wewe kama ni mtu ambaye unajua kila kitu lakini hufanyi, una tatizo ndani lako, ni tatizo la kiroho hilo. You are not normal. Una tatizo la kiroho. Maana yake nini? Maana yake wewe una changamoto katika masuala yako binafsi ya kiroho. Na kiroho tunaongelea nini? Imani yako ni mbovu. Una tatizo katika imani. Maana yake nini? Maana yake hivi, chochote chawezekana kwa yoyote aaminie. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini swali jingine, lakini swali zuri. Lakini imani sawa sawa na maono. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ajionavyo. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Swali la kujiuliza ni kwamba vipi wewe? Wewe ni mtu wa aina gani? Unaamini wewe kama utapata gari la BF Suma wewe? Au unajikongoja tu, upo tu by the way, yani hujui kama utapata gari. Unaona kama wanaopata magari wamebahatisha au ni bahati mbaya au ni nini? Unaamini utapata safari? Unaamini wewe unaweza kaingiza faida tu ya mauzo milioni 1.5 kwa mwezi? Unaamini hicho kitu? Kwa sababu mtu asiyeamini hata umuonyeshe evidence kiasi gani, hapana, hamna kitu, kwa sababu imani ni hakika mambo yatarajiwayo na bayana ambayo yasionekana. Hata kama ataonyesha watu wameshinda magari, safari, cheza tena, ukimuonyesha hela cheza kaingiza milioni 60, 70, anakata tamaa, sema bana, hata hatusaidii huyu, hata hatusaidii. Umeona, anakata tamaa kabisa badala ya kuwa motivated. Swali zuri hilo.
Mimi niliingiza milioni 10 yangu ya kwanza BF Suma, nakumbuka mwaka 2021 mwezi wa 6, milioni 10 yangu ya kwanza 2021, 2022, 2023, 2024, imeshapita miaka mitatu sasa hivi. Milioni 10 yangu ya kwanza. Hebu jiulize swali, 3 years back, mbali kabisa na, yani nimeshasahau hata nakusahau. Nakumbuka niliachaga hela zangu milioni 12 12 12 12 12 mwezi wa 6 wa 7 wa 8 wa 9 wa 10 11 12, naogopa kuzitumia. Najikuta naingiza mwezi wa kwanza na milioni 70 80 kwenye account. Naogopa kutumia hela. Nasema hey, mwezi ujao zitakuja kweli tena. Mwezi ujao zitakuja kweli tena. Mwezi ujao mpaka nikasema kumbe zinakuja hela kila mwezi. Ndio nikaelewa hapo. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu. Ni kweli utajifunza kuuza bidhaa, ni kweli utajifunza kupiga simu kualika watu, lakini swali kujiuliza swali. Je, wewe unafanyia kazi imani yako? Swali zuri. Unajua tunapoongelea kuhusu masuala ya imani, watu wengi wanachukulia poa, lakini mambo hayo ndiyo yanayofanya kazi. Yaani mimi nimeona watu wengi sana. Tunaanza. Swali la kuuliza, kama uko fiti katika imani yako, ni swali la kwanza. Wewe una ndoto ambazo unataka kuzikamilisha kupitia kampuni ya BF Suma? Yaani wewe unazo ndoto, yani unataka kupata shilingi ngapi kwa mwezi, kuwa senior Diamond leader lini, kupata gari lako la kwanza lini, kupata milioni 2 yako ya kwanza lini, kupata milioni 3 yako ya kwanza lini, milioni 4 yako ya kwanza, 5, 6 ya kwanza, 7, 8, 10 ya kwanza lini, 20 ya kwanza lini. Umeweka malengo, unajua unataka kupata lini hivyo vitu. Swali zuri hilo. Vipi kama unataka kupata gari la BF Suma, unajua la gari lako rangi yake, una picha yake, unataka kusafiri, ndio. Vipi, umeweka picha yote ya safari? Unavyo hivyo vitu au haufahamu chochote kinachoendelea? Vipi, unajua ukubwa wa timu yako ambao utakuwepo miaka 5 ijayo? Unajua utakuwa na nchi ngapi miaka 5 ijayo? Unajua Tanzania utakuwa na timu ya watu wangapi? Utakuwa na masina Diamond leader wangapi baada ya miaka 2 au 3 ijayo? Vipi, au unaona hayo mambo ni ya upuuzi, kwamba unadhani wanabahatishaga kanisani kwenu wakitaka kujenga kanisa wanalichora na kulichora na wanaliweka pale, au ili watu walione kila saa lile kanisa na vision yako anaiongelea kanisa ili watu wachangie michango? Unadhani ni wanafanya kwa bahati mbaya? Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Chochote chawezekana kwa yote aaminie. Imani ni hakika mambo yatarajiwa na bayana yasiyoonekana. Vipi, unajionaje wewe? Unaona utakuwa na viongozi wangapi ambao wamepata magari katika timu yako? Unaona au uoni? Vipi, unafanyia kazi hiyo vision yako? Maana yake umeandika chini, unaimba, unaangalia kila saa hiyo picha, unaimba hayo malengo yako. Kama imani yako ndogo, imba zaidi. Sasa kwa nini unakata tamaa kirahisi? Kwa sababu mtu asiye na maono ni kipofu. Kipofu yeyote anaweza kukata tamaa muda wote kwa sababu siaoni. Au imani ya mtu juu ya mambo anayoyaona, sina Diamond da yake, gari lake la kwanza, milioni 5 yake ya kwanza, milioni 10 yake ya kwanza, inaonekana katika matendo ambayo anayafanya daily. Kwa sababu naamini mie nakuwa senior crown leader, naamini nitakuwa na timu Afrika nzima, naamini nitateka Afrika nzima. Manake naweza nikawasha gari langu leo nikasema naingiza bonasi yangu, natumia 90% ya bonasi yangu kwa ajili ya kutembea Tanzania nzima. Nawasha gari langu natembea Tanzania nzima kwa sababu naamini nikienda Mwanza tajenga timu, nikienda Dodoma tajenga timu, nikienda Mbeya tajenga timu, nikienda Zanzibar tajenga timu, na nimeanza kufanya hivyo mwaka 2023. Na timu zipo sasa hivi zinafanya kazi. Kwa sababu naamini kwamba tajenga timu kule. Ni kweli simjui mtu yoyote, lakini nikifika tajenga watu. Kwa sababu ninaamini kwamba naweza nikajenga timu Tanzania nzima, naanza kufanya Google Meet. Nafanya Google Meet. Kwa hiyo kuna watu ambao wapo sehemu ambapo hawajawahi kuniona, hawajawahi kufika, lakini wapo kwenye Google Meet na wanasikiliza na wanaelewa biashara na wanafanya. Sababu naamini nitajenga Tanzania nzima. Kwa hiyo vitendo vyangu vinaonyesha kwamba huyu jamaa anaanza Google Meet leo, wanakuja watu 20, 5, 6, wengine wanaondoka, wanarudi na kwenda, wanarudi na kwenda, wanarudi, anakomaa mwaka mzima. Maana yake huyu jamaa ana imani kwamba atajenga timu Tanzania nzima. Sio bahati mbaya, si imani hiyo kwamba vitendo vyako unavyofanya sasa hivi vinaonyesha unaona nini mbeleni. Kuna watu hapa hauna haja ya kulogwa, unatakiwa tu uangalie unafanya nini kila siku. Kwa sababu imani yako, mtu mwenye imani atakuwa anafanya yale mambo ambayo yanampelekea kuwin au kufeli. Kwa maana kama wewe hujioni kama unaingiza milioni 3, milioni 4, milioni 5, hujioni kama unaweza kujenga timu Afrika nzima, hujioni kama unaweza kuuza bidhaa, maana yake obviously hautotoa video TikTok 3 kwa siku. Kwa Kwa sababu gani? Kwa sababu si hujioni kama unaweza ukauza au hautoenda nje kutake risk kugawa vipeperushi. Kwa sababu hujioni kama unaweza kupata mteja. Hautofanya presentation tatu. Hautopiga simu kualika watu kuja kwa sababu huwaoni kama wataanza biashara. Kwa sababu imani ni hakika mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Mtu asiyeamini atafanya vitendo vya mtu ambaye haamini kwa sababu ana uhakika kwamba watu hawatojiunga katika biashara yake. Kwa hiyo hana haja ya kuwapigia simu na atakuwa analalamika kila siku watu hawaji. Ndio lugha yake anayoiongea. Watu wenye imani wakiwa wanafanya mambo wanaonekana ni wajinga. Kwa sababu naamini mimi nitajenga timu Mozambiki, mwezi wa 7 tunaanza kutafsiri vipeperushi Kiportugizi. Mwezi wa 7 naanza kutafsiri vipeperushi Kiingereza. Mwezi wa 7 naanza kutafsiri vipeperushi Kifaransa kwa sababu najua nitajenga timu Afrika. Kwa hiyo vitendo vyangu vya kutafsiri vipeperushi, vitendo vyangu vya kutengeneza video za Kifaransa vinaonyesha kabisa kwamba huyu jamaa anaenda kujenga timu Afrika. Kwa sababu naamini nitajenga timu Zambia mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili taenda kuangalia, kwa sababu naamini nitajenga timu Zambia. Kwa hiyo hivyo ni vitendo vya imani. Kwa ukiniambia wewe unaamini utapata gari la BF Suma, okay good. Na huwezi kufanya presentation 5 kwa wiki. Hauwezi kufanya kuwa na daftari la orodha na ukapiga simu. Hautaki kupiga simu kujifunza script ya invitation. Sasa wewe imani yako iko wapi hapo babu? Au sina, una haja ya kukatishwa tamaa? Kwa sababu huoni unakoenda, kwa sababu vitendo vya mtu anavyofanya siku ya leo vinaonyesha kabisa huyu mtu anaelekea sehemu gani, huyu unamuona tu. Kwa hiyo nikijumlisha vitendo vyako hivyo ndio tunakuona, ndio imani ulionayo. Na imani ni hakika mambo yatarajiwayo. Imani is equal to vision. Maana I see myself succeeding in this business. Najiona nikienda mjini hapa, nikatoka nikaenda kugawa vipeperushi nitapata wateja. Kwa hiyo naenda kugawa vipeperushi kupata wateja kila siku. Sababu na imani najua kwamba naenda kupata wateja, naenda kupata wateja. Na silalamiki mtu akinikatalia, kwa sababu mimi naamini naenda kuwin. Mtu ambaye ana imani siku zote anafanya vitendo fulani vya tofauti na watu wengine ambao hawaamini. Na ndio maana hivi ukitaka shamba lako liote magugu, huna haja ya kufanya chochote. Kwani unafanya nini? Si ulimi au upalilii, unaacha tu au? Magugu yanaota siku zote, yenyewe automatic yanaota. Huna haja ya kukomaa umwagilizie magugu, magugu yanaota. Mtu akitaka kufeli kwenye kitu hafanyi, hamna effort, si ufanyi tu. Haujifunzi invitation, hujui kupiga simu mpaka leo, hauna orodha mpaka leo, hujifunzi kupata wateja wapya na watu wapya, hujifunzi social media, umenipata? Hauna malengo yako ulioandika chini popote, hausomi malengo yako kila siku. Tunatakiwa tukuue katika biashara au ukatishwe tamaa na mtu au? Si unakufa tu automatic kwenye biashara, utakufa tu automatic tu utakufa. Kwa sababu hivyo ni vitendo vya mtu ambaye hatofanikiwa katika biashara, ambaye haamini anaenda kufanikiwa. Haamini. Hiyo ni personal issue sasa. Ni kweli kuna mfumo one.com unaweza kujifunza bidhaa zote, lakini wewe huwezi kuweza kuzisoma. Sasa hiyo si ni kitendo cha mtu ambaye anaenda kufeli au? Sasa leo umekutwa na ukimwi afu ule ARV. Maana yake nini? Maana yake si unaenda kufa wewe au? Sasa si automatic tu, kwani kuna haja ya kutokufanya? Sababu si haufanyi. Na ndio maana mtu anayefeli siku zote hafanyi vitendo vya imani ambavyo vinamsaidia aweze kwenda mbele. Hafanyi. Kwa hiyo kama huna imani, hufanyi activities. Ndio maana imani bila matendo imekufa. Vitendo gani? Vitendo vya vile kitu unachokiona. Kwa sababu imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake kwa sababu ni hakika ya vitu ambavyo vinavyotarajiwa katika maisha yangu, katika biashara yangu, naviona, naona Senior Diamond Leader, naona safari yangu, naona gari yangu, naona timu Afrika nzima. Kwa maana yake natakiwa nifanye vitendo vya kuonyesha kwamba naelekea huko. Nafanya nini? Nazunguka Tanzania nzima kuorganize timu yangu ili tuweze kudominate market. Naenda sehemu nafungua ofisi. Na support watu ambao wanataka kwenda huko kwenye hiyo sehemu. Nafanya cash flow class. Nipo kwenye Google nafanya training, nafanya mentorship. Na organize Google meeting Tanzania nzima tunazifanya, sehemu yote na viongozi wanaweza kufanya. Hizo si vitendo vya imani hivyo sasa au? Kwa hiyo siku nikiwa na nimekuwa top 1 namba 2 BF Suma, afu mtu akaniambia hongera sana kiongozi, una bahati. Mimi sina bahati bana, mimi nimeanza kupanga mashambulizi muda mrefu. Mimi sinajiona kabisa naenda kuwa top 2 au? Yaani natakiwa niamini nini hapo? Mimi sinaona, najua kwa sababu sinafanya vitendo vyangu, najiona kabisa hapo kwamba nafanya, naona mimi naenda nachukua. Sababu imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Mtu ambaye haoni mambo yake yatarajiwayo katika maisha yake, haoni vitu vinavyotokea katika maisha yake, hawezi kufocus katika imani yake.
Kwa sababu hajui, hafanyi mambo ya msingi. Kwa usiniambie kwamba wewe unashinda gari la BF Suma alafu sioni una cash flow class ya wiki. Sasa yani hauko serious, huwezi kushinda gari la BF Suma. Labda hiyo marketing plan ni mpya ambayo mimi siifahamu. Usiniambie wewe kwamba unaenda kuingiza milioni 10 kwenye biashara, hauna 101 5 kwa wiki. Hauna ndoto zako hujaziandika chini, una vision book. Sasa wewe unaenda kushinda wapi? Yaani sehemu gani? Huoni wewe? Maana inategemea nini kutoka kwako? Utakatishwa tamaa kirahisi na watu, itakuwa ni simple sana kukatishwa tamaa na mtu. Simple itakuwa kwako ni rahisi. Unashangaa fulani kanikatisha tamaa, amekatisha tamaa mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe si hauoni. Kwa sababu hauoni, manake anaweza kukuonyesha kingine ambacho sio kile ambacho unakiona. Muhimu hiyo. Hiyo inaitwa fake it until you make it. Fake it until you believe it. Fake it until you believe it. Manake ninajiona mimi ni senior diamond leader. Najiona mimi ni senior crown leader. Najiona mimi ni top 2 earner Tanzania. Najiona mimi nakuwa na team Africa nzima. Hiyo ninajiona, naingia, nasema kila siku, nasema kila siku, nasema kila siku. Nikiwa na rafiki yangu namwambia mwanangu tutajenga timu Afrika nzima. Nikiwa na timu namwambia wewe tutajenga Afrika timu nzima. Najiona kabisa. Taenda na oh, hiyo una speak baadaye vinatokea. Mungu awabariki sana, nisiwalostishe. Andika malengo yako chini katika watu uliopo, ndoto zako, kuwa na picha za ndoto zako, imba ndoto zako, fanya vitendo vya imani vinavyoafiki ndoto zako. Jua unapata gari lako lini la kwanza, milioni 5 yako ya kwanza lini, milioni yako ya kwanza lini, milioni 2 yako ya kwanza lini, milioni 10 yako ya kwanza lini. Asanteni.